Biblia yako ukaweza kuelewa nini Mungu amekusudia kuongea nawe asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo kwa ajili ya kujifunza ni somo linaitwa imani kwa ajili ya utulivu pande zote, au imani kwa ajili ya kustarehe pande zote. Sasa Kiingereza nasema faith for all round rest. Narudia, faith for all round rest. Imani kwa ajili ya kustareheshwa pande zote. Biblia katika kitabu cha Yohana ile sura ya 16 mstari wa 33, Bwana Yesu alituambia wazi kwamba duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo maana nimeushinda ulimwengu. Kuna dhiki, kuna hali ya kutotulia katika dunia. Leo unasikia habari za Ukraine, unasikia habari za Tanzania, mioyo inatamani kupata utulivu, lakini hakuna utulivu. Lakini asubuhi ya leo ninaomba nikupe habari njema kwamba Yesu Kristo anaweza kuleta utulivu katika maisha yako, hajawahi kushindwa. Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema kwamba adui aje ila aji ila achinje, auwe na kuharibu. Kazi ya adui ni kuparanganisha watu. Kazi ya adui ni kufanya moyo wako usiwe na utulivu. Kazi ya adui ni kufanya kose raha katika maisha yako. Lakini kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 inasema kwamba lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Asubuhi ya leo Kristo Yesu anakwambia, mwanangu, tulia, nimekuja kuwa na uzima. Namna dunia inavyofikiri ni tofauti na namna ambavyo sisi tunafikiri. Namna dunia inavyowaza ni tofauti sana na namna ambavyo sisi tunawaza. Kristo amekuja kutupa pumziko, amekuja kutupa utulivu, amekuja kutustarehesha pande zote. Sasa kuna watu ukimwambia kuhusu starehe anawaza mambo ya dhambi. Na kuna Wakristo ambao ukiambia habari za starehe wanaogopa. Wanasema starehe bwana ni za dunia. No, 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 no. Starehe maana yake kuwa na amani. Starehe maana yake kwamba ukifanya mambo yako yanakwenda. Starehe maana yake kwamba ukianza biashara inafanikiwa. Starehe maana yake kwamba ukiwa mwili wako unakuwa na afya njema, hakuna magonjwa. Ndio tunaita kustareheshwa. Starehe maana yake kwamba umeomba kitu fulani na kimetokea. Ndio starehe. Starehe ni amani, utulivu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unaposema mtu amestareheshwa ni wakati ambapo unakuwa na uhuru na amani kubwa katika moyo wako. Ni wakati ambapo unaondokana na matatizo. Ngoja nikwambie, ukiwa una ajira unakosa starehe kwa sababu unawaza pesa itakuwaje. Ukiwa na ugonjwa unakosa starehe kwa sababu unawaza ugonjwa huu utakuwaje, nitakufa au utaniletea madhara makubwa, lakini maumivu makubwa. Ukiwa una matatizo ya ndoa unakosa starehe kwa sababu unawaza ndoa itakuwaje. Ukiwa unatafuta mume au mke unakosa starehe. Sasa kustareheshwa pande zote maana yake ni kitu gani? Maana yake kwamba kuna wakati unahitaji kupata neema ya Mungu kwa ajili ya utulivu katika maisha yako yote katika jina la Yesu. Mpendwa, anayeleta vurugu sio mwanadamu. Anayeleta vurugu sio Mungu. Anayeleta vurugu ni shetani. Kazi yake ni kuchinja, kuharibu. Anafurahi anapokuona umekosa raha. Lakini asubuhi ya leo naomba utambue, unaposema amestarehe sio maana yake amekaa kwenye kiti amekunja nne. Maana mambo yako yote yanakwenda vizuri. Kila unachokifanya, bila sema kwamba katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, amebarikiwa yule anayemcha Bwana, atakuwa kama mti uliopandwa pembeni ya maji ya vijito vya maji, na kila alifanyalo litafanya nini? Litafanikiwa. Kwa kila unapofanya kitu kinafanikiwa, manake ndio starehe. Asubuhi ya leo natamani kitu kiingie ndani mwako, lakini sio tukiingia kitu, Mungu akupe starehe. Lakini kwa kuanzia, naomba nianze na ushuhuda. Jana nimerudi nyumbani saa 7 usiku hapa, na nikawa nimepotelewa begi langu la nguo lote, kila kitu, na nilikuwa nimechukua vitu vingi sana kutoka Morogoro. Kwa hiyo sikujua itakuwaje. Moyoni mwangu ndani nikajisikia na amani. Tumekaa na makondakta pale kituo cha basi, nilikuwa nimekuja na basi kutoka Morogoro. Tunaongea nao, walitamani nilipuke, lakini moyo wangu unaniambia tulia. Roho wa Bwana ananiambia tulia. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najisikia kutulia. Tukamaliza pale, nikasema niende polisi, lakini Roho Mtakatifu akaniambia achana mambo haya, nitashughulikia hiki kitu. Moyo unapata shida kwamba ile nguo yangu itakuwaje, vile viatu vyangu vitakuwaje, ile suti yangu itakuwaje, ile kitu nilichoweka mle ndani nilichukua na mizigo fulani midogo mingi mingi kubwa mingi tu, nikasema itakuwaje? Nikaingia kitandani usiku, nimerudi nyumbani, Moyo wangu haukuwa na utulivu. Ninajua kuna mtu asubuhi ya leo moyo wake hauna utulivu. Kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako ambayo hayaeleweki. Tulipokuwa tunaimba wimbo wa Bwana Yesu ameniita njoo, wale watu wale wenye basi jana wakaniambia, bwana, tumeshusha mzigo sehemu nyingi, Dumila tumeshusha huko Kibaigwa, na watu wa pikipiki na watu walikuwa wengi, hatuwezi kujua chochote. Tulipokuwa tunaimba hapo wimbo nikapigiwa simu. Moyo wangu ukatamani kwenda kusikia. Akaniambia, bwana, mzigo wako uko salama. Tumeupata. Nimeupata wapi? Kibaigwa. Hebu fikiria, nani amefanya huo mzigo uweze kupatikana Kibaigwa? Na nani ameuleta mpaka Dar es Salaam? Naomba nikwambie asubuhi leo, kwa sababu ya ushuhuda huu, Mungu anaenda kukupa pumziko katika maisha yako. Ninaomba uinuke. Kama kuna jambo lolote limesababisha kosa pumziko ndani ya maisha asubuhi leo, mwambie Bwana Yesu, kwa sababu ya neno la kinabii kutoka katika madhabahu ninapokea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kataa kuendelea kusumbuliwa. Kataa adui kuendelea kutesa moyo wako na maisha yako katika jina la Yesu. Kama unaamini, naomba usimame katika miguu yako. Twende mbele za Bwana, mwambie Baba, hili jambo linahangaisha moyo wangu, hili jambo linanipa shida kila siku, naomba serikali mwisho katika jina la Yesu. Ninaomba baada ya kutoka katika ibada nikapokea habari njema. Kama nilikuwa nasubiria jambo habari nzuri, naomba ikatokee sasa katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu, usikae kimya, ongea na Mungu wako, mwambie Baba, ninakuhitaji. Baba, naomba ongee nami. Baba, naomba ukutane na mimi katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu, tena mbele za Bwana, mwambie Mungu wangu, ninakuomba kwa ajili ya jambo hili. Najua siri yako, sipendi kukuongeza kwa sababu najua kuna jambo ambalo limesumbua moyo wako, kuna jambo ambalo linatesa akili yako, kuna jambo limekukosesha raha, kuna jambo limefanya usiwe na amani hata leo. Lakini asubuhi ya leo yupo Yesu Kristo kwa ajili ya kutatua jambo hilo. Fungua kinywa chako, ongea na Mungu wako, mwambie Baba, na connect, Baba, na connect katika muujiza huu, na mimi naomba nipate muujiza katika matokeo haya, na mimi naomba nipate matokeo katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, ongea na baba yako, mwambie Baba, kwa ajili ya jambo lile ninaomba muujiza ukapate kutokea. Baba, kwa ajili ya kitu hiki ninaomba muujiza ukapate kutokea. Reke bariando robo shemeke reba reka bariando robo shemeke rebo reka bariando robo shemeke reba reka bariando robo shemeke. Baba, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya watu wako ninaomba majira ya pumziko yapate kutokea. Ninaomba majira ya pumziko yapate kutokea. Ninaomba majira ya pumziko yapate kutokea sawa na neno lako Bwana, ukathibitishe matamko yako, ukathibitishe maneno yako, ukathibitishe ulichokusudia katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, tembelea maisha ya Baba, tembelea watu wako kwa muujiza, tembelea watu wako kwa ajili ya neno lako Bwana, ukaongea katikati yetu, ukafanya yale uliyokusudia Bwana, katika jina la Yesu. Rekebariando robo shemekereba, rekabariando robo shemekereba, rekebariando robo shemekereba, siondo robosa, rekabariando robo shemekereba, mekereba siondo robosama, rekabariando robo shabakareba, rekobariando robosama, rikamariando robo shemekerema siondo robo makariando roboje. In Jesus name, katika jina la Yesu Kristo lai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Basi asubuhi leo neno kuu ambalo imempendeza Roho wa Kristo tuende nalo, natoa kitabu cha Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 15. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 15, nitasoma mstari wa 12 mpaka wa 15 katika jina la Yesu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 15. Labda nitaanzia kidogo kwa ajili ya namna ambavyo nataka tuelewane wote pamoja. Naomba nianzie 15:4 unielewe, kwa sababu nahitaji kwenda kuangalia vitu vingi katika jina la Yesu. Naomba tuanzie mstari wa 14. Na wa 4. Anasema, lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao. Sijui msiba gani unao. Roho Mtakatifu ataongea na wewe asubuhi ya leo. Kuna msiba. Msiba ni kilio, msiba ni maumivu, msiba ni shida. Anasema walipomgeukia Mungu katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Sijajua fadhaa gani inakwenda na wewe, lakini kuna fadhaa. Anasema wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa, na mji juu, kwani Bwana aliwafadhaisha katika shida zote. Kumbe Mungu ndo anayefadhaisha na Mungu anaweza kuponya. Sasa tuangalie mstari wa 12 mpaka 15, ndio mstari mkuu. Anasema 12, wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yoyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au kwamba ni mwanaume au ni mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu, na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao. Naye Bwana akawastarehesha pande zote. Asubuhi ya leo umeamua kutoka nyumbani, kutoka kwenye sehemu ulipokuwa, umekuja kumtafuta Bwana. Mungu amekusudia kukustarehesha pande zote asubuhi ya leo. Mungu ni Mungu wa maagano. Ngoja nikwambie, Mungu afanyi kazi bila chochote. Mungu anafanya kazi kwa maagano, kwamba mimi Bwana nitafanya hiki, itakuwa utafanya hivi. Amesema kwamba wao ni Israeli wakati huo walikuwa wamezungukwa na majeshi ya Wakushi pande zote, maisha yalikuwa shida. Leo majeshi ya Wakushi inawezekana ni pesa, inawezekana uchumi umesambaratika, inawezekana ni ndoa, inawezekana ndoa imepiga chini, inawezekana ni ajira, inawezekana ni hali ya kiafya ambayo huwezi kuielezea. Inawezekana kuna mambo ambayo katika moyo wako yamekaa, unatamani yatoke, lakini hayatoki. Mungu anasema nitakustarehesha pande zote. Baada ya ibada isiyo kesho. Anasema wokovu ni sasa na saa iliyokubaliwa ni leo. Unapoamua kutembea katika kusikiliza neno la Mungu na kumwelewa Bwana asubuhi ya leo, ninatamani moyo wako ufunguke ili upokee kitu kitakachobadilisha maisha yako milele. Kuna kitu kikiingia ndani mwako, pap, that's all. Hakuna usumbufu, hakuna kuhangaika tena kutakajua kwako. Ile amani ambayo nimekwambia kuhusu jana nilikuwa naipata, natamani ingie ndani mwako, ili usiangalie yale maji makubwa yanayopita, umwangalie Bwana. Anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugarikisha, ujapopita katika moto hautakuunguza. Ile nguvu ya kuwafanya Abednego, Shadrach na Meshach wakaweza kuangalia, wasiangalie moto, wakimwangalia Mungu, natamani ingie ndani mwako, ili huo moto mfalme ashangae, ili huo moto shetani ashangae, mbona huyu mtu angamii, mbona hapati shida? Kumbe Mungu amekusimamia kwa upande wako. Mpendwa, pumziko manake ni kuwa mbali na matatizo. Pumziko manake ni kuwa mbali na hofu. Pumziko manake ni kuwa mbali na changamoto za maisha. Pumziko ni kuondokana na mizigo yote inayofanya maisha yawe magumu na ya kukatisha tamaa. Asubuhi ya leo Mungu yupo kwa ajili ya kuondoa mzigo wote ambao umekuwemo katika maisha yako. Mungu yuko kwa ajili ya kuondoa mzigo wote ambao pumziko anayeleta ni Yesu Kristo. Unapoamua kurudi kwake asubuhi ya leo na kuamua kumsikiliza, atakupa neema kwa ajili ya pumziko. Jambo la kwanza, hatua ya kwanza, nimekuambia kuna hatua za kuchukua za msingi kwa ajili ya kupata pumziko. Kuna hatua za kuchukua za msingi kwa ajili ya kupata pumziko. La kwanza, inapasa uamue kumrudia Bwana kwa moyo wako wote. Uamue kabisa kwamba mimi sitakwenda tena kwenye dhambi. Nimeamua kuokoka, sirudi kwenye dhambi hata iweje. Nimeamua kumsikiliza huyu Mungu, haijalishi kutatokea na nini. Kwa maana ukisoma kitabu cha Mithali sura ile ya 28, Mithali sura ya 28 ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema waovu ukimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Waovu ukimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Maana yake nini? Maana yake kwamba maisha yako kama una uovu ndani mwako, utakuwa unakimbia, hautakuwa na amani. Anasema Biblia katika kitabu cha Isaya 48 mstari wa 22, Isaya 48 anasema kwamba hakuna amani kwa waovu. Haiwezekani mpendwa. Ile dhambi ndogo ya uongo, Ile dhambi zogo ya uzinzi, ile dhambi ya uongo dogo ambayo inakutesa katika maisha yako, inakukosesha starehe. Kuna pumziko kwa wana wa Mungu. Tumeamua kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa tunasema dhambi basi, uovu basi. Tumeamua rasmi kumfuata Yesu. Na kwa sababu tumeamua kumfuata Yesu, tunaikataa dhambi na vyote vilivyomo ndani mwake. Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Yohana wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya. Lakini tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki na atusamee dhambi zetu zote. Asubuhi ya leo tunapoenda katika hatua ya kwanza, ninaomba hapo ulipo, ongea na Mungu wako, mwambie Baba, kwa ajili ya dhambi ile naomba utakaso. Baba, naomba katika jina la Yesu, naachana sasa na dhambi hii. Sijajua ni nini ambacho kimezuia maisha yako. Inawezekana ni dhambi ambayo, lakini moyo wako Roho Mtakatifu atakuwa anakushuhudia. Roho Mtakatifu atakuwa anaongea na wewe kuhusu dhambi ambayo inakusumbua. Mwambie Baba, ninatubu. Usifiche dhambi. Kuficha dhambi utakwenda mbali, maana utakufa nayo. Lakini ukiamua kuitubu asubuhi ya leo, yeye ni mwaminifu na wa haki. Dhambi inaondoa uwepo wa Mungu katika maisha ya Mungu ya mwanadamu. Dhambi inafungua mlango kwa ajili ya shetani kuja kutesa maisha yako. Shida na tabu unaoipata kila siku ni kwa sababu ya dhambi. Sasa kuna dhambi ambayo unazo wewe, kuna dhambi ambazo huzijui. Ngoja nikwambie, hakuna mwanadamu ambaye ameishi duniani lakini hatendi dhambi. Hayupo. Kwa tunaposema kwamba sisi hatuna dhambi, tunajidanganya. Lakini tunapoenda kwa Yesu Kristo anatupa msamaha. Sasa kuna watu wanaelewa naposema hivyo. Kuna mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri tu, lakini akamchukia mwenzake, ni dhambi. Kuna mtu alikuwa mtu mzuri lakini mawazo mabaya akaja katika maisha yake, ni dhambi. Kwa dhambi inakutafuta kila siku. Kwa kila siku tunatakiwa kuomba utakaso. Tunaomba utakaso, sio tunaokoka kila siku pia, no. Tunaomba utakaso. Anasema kwamba tukisema hatujatenda dhambi ni waongo, kwa sababu hakuna ambaye hajatenda dhambi. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini Mungu anatuita asubuhi ya leo kwamba mwanangu, tubu, omba utakaso asubuhi ya leo. Hebu inua mdomo kwa sauti yako ukiwa umekaa hapo katika kiti chako, mwambie Baba, ninaomba utakase moyo wangu kwa dhambi za kujua au kutokujua, kwa dhambi ambazo Bwana nazijua nazifahamu. Baba, naomba utakase. Ongea na Mungu wako, usikae kimya. Mwambie Baba, nitakase, ongea na mimi katika jina la Yesu. Baba, ni rehemu katika jina la Yesu. Rike Maria ndoroboshi meke reba rika baria ndorobose meke reba reka baria ndoroboje meke reba sio ndorobosa reka Maria ndoroboshe meke reba reka baria ndoroboje meke rebo santa rabosia rika Maria ndoroboje meke reba reka Maria ndoroboja. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba utakaso kwa ajili ya huduma yako, naomba utakaso kwa ajili ya watu wako Baba, chochote ambacho kimejaa uchafu katika mioyo yetu, damu ya Yesu safisha, damu ya Yesu takasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia tutakwenda katika hatua 7. Tutakapofika hatua ya mwisho kabisa kule, utaona mzigo umeondoka. Ngoja nikwambie, mtu kama amekufa, hata kama alikuwa na nguvu, alikuwa amekuja amekukaba, lakini akafa, unajua anakuwa tu mikono umekaa pale. Yaani unaona kama picha, lakini kumbe mtu alishaishiwa nguvu. Unapoimaliza nguvu ya mateso katika maisha yako ni hatua. Tumeenda hatua ya kwanza, tumeifanya patano na Mungu. Tumeingia katika hatua ya kusema Baba, tunaingia katika mkataba na wewe. Tunaingia mkataba asubuhi ya leo. Sasa kama unafanya madoido, shauri yako. Mimi sio kazi yangu, mimi kazi yangu ni kuleta neno la Mungu na wewe ulipokee. Unapolipokea na kuingia kuchukua hatua, Mungu anafanya kitu cha tofauti kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na unapoendelea kuchukua hatua, utakapofika mwisho wa ibada, ngoja nikwambie, ibada umekuja kuponwa. Hii ni hospitali. Sasa ukizubazubaa unakosa sindano. Ukizubazubaa unakosa kitu ambacho mlikwenda. Kwa hiyo nakusihi katika jina la Yesu, amua leo kwamba nitasikiliza neno la Mungu kwa makini, nitachukua hatua kwa makini na ninajua Mungu atafanya kwa makini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia hatua ya kwanza ni kuamua kuachana na dhambi. Dhambi ni msalaba, dhambi ni tabu. Na kama unaendelea kusumbuka asubuhi kwa sababu umeomba msamaha, ninaachilia neema ya Mungu katika maisha yako kwa jina la Yesu. Neema ya kushinda dhambi katika jina la Yesu. Neema ya kushinda uovu katika jina la Yesu. Neema ya kutoka katika mateso ya dhambi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ndivyo itakavyokuwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, nimekwambia la kwanza ni kutubu dhambi na kuacha maisha ya dhambi. Jambo la pili ni kujua kwamba kwa neema ya Mungu, kwa imani, Wewe una pumziko. Ni kujua nguvu ya pumziko katika maisha ya mwamini. Ni kujua nguvu ya pumziko katika maisha ya mwamini. Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Unapokuwa ujijui, unaweza kutembea katika mzigo. Kuna hadithi moja zamani sana tulikuwa tumesimuliwa ambayo napenda asubuhi leo upate kuitambua. Kuna vitu viwili, hadithi mbili. Ya kwanza, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanasafiri kwenda mbali, ambao walikuwa wamepanda kwenye meli, na ilikuwa ni safari ya kutoka hapa mpaka Spain. Spain ni kama miezi mitatu. Kwa kulikuwa miaka ile ya zamani kulikuwa na watu wanapenda kudandia meli na kukaa chini. Wale wanakaa wanakuwa wanasema wanazamia. Kwa wanajificha chini ya meli kwa ajili ya kufika nchi za watu. Wanasema ni mabari, wanatoroka nchini. Kwa wanajificha katika mizigo kule chini. Kwa yule captain wa meli alikuwa anajua anataka kuwasaidia baadhi ya Watanzania. Kwa kulikuwa na Watanzania watano ambao walikuwa wamechukua maji ya kunywa, wanajua siku hizo wataenda nazo na biskuti wafike kule Spain. Na walipofika njiani njaa ikawauma sana, ile mikate ikaisha, ile biskuti zikaisha na yale maji yakaelekea kuisha. Wawili kati yao wakaondoka. Yule baharia akawaona, ambaye alikuwa kiongozi wa ile meli, nahodha, yule pilot, akawaita. Wakaenda, akamwambia tunaomba msamaha bwana, tunaomba usitutupe kwenye maji tukaliwa na mamba, tusaidie. Akamwambia msiogope. Akawapeleka kwenye cafeteria ya meli ambayo ina chakula chote. Kwa safari yao ya miezi mitatu ambayo ilibaki miezi kama miwili na nusu, waliendelea kula na kunywa katika cafeteria bure, chakula chote walichotaka. Huko chini wakaenda kuambia wenzao, mmoja akaenda kuambia wenzao, akamwambia jamani, huyu captain ameturuhusu tukale kwenye kantini au kwenye cafeteria. Wenzake wanamkataa, wakasema atatuua, huyu anatuandaa tu kwa ajili ya kutupa kwenye maji. Safari ikaendelea. Wale watu waliokuwa chini kule wakaogopa kutoka. Baada ya miezi miwili wakuta wamenyauka wote, wamekufa. Mmoja kati ya wale watatu ambao walikuwa chini akawa amepona, ana hali ngumu sana. Wakampa glucose, wakampa maji naye akaweza kuamka. Lakini wawili wakaondoka. Mpendwa, kama hujui taarifa ya msamaha wako, kama hujui Yesu alichukua mizigo yako yote, kama hujui Yesu alimaliza yote msalabani, na kwamba wewe huna haja ya kuteseka, magonjwa yatakuja utateseka, matatizo yatakuja utasema kwamba mimi nitakuwaje sasa. Ngoja nikwambie, Mungu hajamuumba mwanadamu kuteseka. Mungu amemuumba mwanadamu ampe ushindi katika mahali pote. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema naye akawapa namna ya kutawala. Umepewa kutawala dunia, mateso sio sehemu yako katika jina la Yesu. Unapoamua kufunguka akili yako kwamba ala, kumbe kuna kantini ambayo unaweza kwenda kula kwa Baba. Yesu Kristo amemaliza yote. Aliposema imekwisha, alimaanisha imekwisha. Sasa kama hujui, huwezi kujua. Ngoja nikwambie, shetani ni mtu wa ajabu au ni mtu ambaye ni mbaya. Ataendelea kukandamiza mpaka utakaposema hapana kwa jina la Yesu. Utaendelea kupata shida mpaka utakaposema hapana. Ule mzigo wa mateso ndani yako, yale magonjwa, ule ugonjwa ndani yako. Kuna mtu anakutana naye kazi anamwambia, bwana mimi naumwa vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Unamwambia vidonda vya tumbo Yesu alimaliza, anasema bwana ugonjwa wangu toka nikiwa mdogo. Yesu alimaliza, naomba uchukue hatua ya kusema no kwa vidonda vya tumbo. Na naomba nikwambie, unaposema no ya kumaanisha ugonjwa wa tumbo utaondoka katika jina la Yesu. Inawezekana ukachukua mwezi mmoja, unaweza kuchukua miezi miwili, lakini naomba nikwambie utakaposimama katika mstari na kusema kwamba Yesu alimaliza, mimi sijaitwa kuumwa tumbo, ugonjwa unaondoka. Maisha yanaweza kuwa magumu. Nakumbuka dada mtu mmoja tulikuwa tunaomba naye, ndoa yake ilikuwa na matatizo. Ilikuwa ni vita. Mwanaume amebadilika, amepata vitu vingine huko mtaani na haiwezekani. Lakini akasema, Mungu, niliingia agano na huyu mwanaume, siwezi kukubali mtu mwingine akamchukua kutoka kwangu. Nikamwambia mama, simama katika maombi. Akaingia katika maombi makubwa ya siku tatu. Mungu akamrejesha mume wake akiomba msamaha, kwa sababu huko alikokuwa alikutana na vipigo ambavyo vilishindwa kuendelea katika maisha ambayo alikuwa anaishi. Asubuhi ya leo, sijajua kitu gani kimekuwa kigumu kwako, sijajua jambo gani loko, lakini unatakiwa upate maarifa ya kufungua kuweza kujua. Labda tusome kitabu cha Isaya. Naomba usikize sana mstari huu, ni wa muhimu sana kwako, utanielewa. Isaya sura ya 5 mstari wa 33. Isaya sura ya 5 mstari wa 33. Isaya sura ya 5 mstari wa 33.
Naomba nisome katika jina la Yesu. Anasema hivi, sikiza kwa makini. Isaya sura ya 5 mstari wa 33. Maandiko yanasema, sikiza kwa makini. Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Anasema, kwa sababu hiyo watu wengi wamechukuliwa mateka. Mateka ni ile kukosa ajira unakosema, ni kule kukosa biashara ambako unasema, ni kule kukosa mawazo mapya unakosema, ni kule ugonjwa unaosema. Anasema kwa kukosa kuwa na maarifa. Wamechukuliwa mateka kwa ajili ya nini? Maarifa. Kwa kila jambo unaona linapitia katika maisha yako, jua kuna maarifa unatakiwa kuwa nayo. Kuna maarifa unatakiwa kuyapata. Anasema na watu wao wenye cheo wana njaa. Yaani umepewa kila kitu lakini bado una shida, unahangaika. Anasema na wengi wao wanaona kiu sana. Asubuhi ya leo, kwa sababu ya kukosa ufahamu kwamba Yesu amefanya nini kwa ajili yako, unapata shida bila sababu. Yesu Kristo alimaliza yote pale msalabani. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Alichukua mateso yetu, alichukua aibu yetu, na kwa sababu ya aibu yake sisi hatutaki kuaibishwa. Na ukijua hivyo utasimama na kung'ang'ania haki yako. Ngoja nikwambie, Tanzania ilikuwa chini ya utumwa au chini ya utawala wa nani? Kabla ya kupata uhuru, tulikuwa chini ya nani? Tulikuwa chini ya nani? Mkoloni wa mwisho Tanzania alikuwa anaitwa nani? Hapana. Mjerumani, si ndio? Mwingereza alikuwa anaishikilia tu Tanzania kwa ajili ya kupata uhuru. Sijui kama unanielewa. Lakini pamoja na kushikilia alikuwa anajisikia raha kutawala, si ndio? Na watu walikuwa wanamuona Mwingereza ndio mtu mkubwa. Ndio shetani anapojionyesha kwako katika maisha yako. Lile tatizo unaliona ndivyo linavyojionyesha kwako. Lakini Nyerere pamoja na watu wengine wakasema, tunahitaji uhuru wetu. Na walipotaka kuanza kupata uhuru, shetani akamwambia, mtapata kidogo, tutaendelea kuwatawala kutoka Uingereza. Wakasema no, tunataka kujitawala. Leo asubuhi Yesu Kristo ameshakupa uhuru wako. Ila usipokuwa king'ang'anizi, ngoja nikwambie kuna hatua za kuchukua kwa imani. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa kama utaamua kugeuka upande mmoja na kujisikia ile shida au ile tatizo lako ndio kitu cha msingi, naomba nikwambie ninakuwa imani yako. Lakini ukisema leo imetosha, imetosha, nahitaji kwenda mbele, naomba nikwambie Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukupa neema katika jina la Yesu Kristo lai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo inawezekana kuna nira ambazo zimeshika maisha yako. Tunaposema nira, nira ni ving'ang'anizi, vitu ambavyo vinatoka katika nyumba ya baba yako, vinatoka katika nyumba ya mama yako. Ni kwamba katika familia yenu, ngoja nikwambie kitu, kari ya ndorobose. Inawezekana kuna mtu upo hapa, hakuna hata mmoja katika nyumba yenu ambaye ameweza kufika hatua yoyote ambayo inaeleweka katika maisha yake. Maisha yamejaa mateso. Inawezekana upo hapa, kuna ugonjwa katika familia yenu ambaye kila mmoja anakuwa nao. Inawezekana upo hapa, kuna tatizo ambalo ni changamoto, nira, inaitwa nira. Nira ni kitu ambacho kimeingia ndani mwako bila ukitaka. Sio kwa sababu umetenda dhambi, no. Sio kwa sababu umefanya kosa, no. Ila adui ameamua kuingia ndani mwako na kuweza kuleta uharibifu ambao amekusudia kwa ajili ya kufanya uweze kupata shida. Asubuhi ya leo ninaomba uende kwenye maombi ya dakika 2 sasa. Mwambie Baba, kila nira katika maisha yangu. Naomba ongee na Mungu, naomba usikae kimya unapoenda katika maombi. Ni hatua za kuweza kupa huru. Tu katika hatua ya pili. Tunapandisha mlima, tutakapofika kule juu tutamwona Mungu akitufungua. Mwambie Baba, naomba katika jina la Yesu, nira yoyote ndani yangu. Wewe unajua nira gani? Mimi sijui. Ongea na Mungu wako, mlilie Bwana. Akasema wakamlilia Bwana katika shida zao. Kariandorobose. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 4. Wakamlilia Bwana katika shida zao, naye akaonekana kwao, naye akawastarehesha. Ninaomba uingie katika maombi ya kulia asubuhi ya leo. Mwambie Baba, nalia sasa mbele zako, naomba uingilie kati shida yangu. Kama huoni ni shida, naomba nikwambie kutoka katika ibada huko vile vile na maisha yataendelea kuwa vile vile. Shetani atakuangalia kuweza kutesa. Lakini kama utalia na kumng'ang'ania Mungu, mwambie Baba, nimechoka. Nahitaji kutoka katika mateso ambayo yamesumbua moyo wangu kwa muda mrefu. Nahitaji kubadilishwa Bwana katika jina la Yesu. Nahitaji kutokea jambo jipya Baba katika maisha yangu. Ninaomba nira hii ikapate kuvunjika katika jina la Yesu. Ninatumia nguvu ndani ya jina la Yesu Baba, naomba nira ikapate kukatika. Rekebari andorobo shemeke reba.
Rikobariando robo shemekereba rekabariando robo semeherende rabosa makariando roboshe rekabariando robo shemekeraboriando robosa rekobariando robo shemekereba sita raboriando robo dema rekebariando robo sama kariando reba rekebariando robo shama kariando robosa rikabariando robo jemeke rebasiondo robo rakabariando remase reba karende reke Maria shomariando robosa reka marito robosa makarende reba rekabariando robo shaba rekabariando robo seme. Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Kila tatizo na kusumbua, moto wa Mungu liangamize sasa. Ninavunja nila katika maisha yako kama nabii wa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye. Kila nila ambayo imesumbua maisha yako kwa muda mrefu, vunjika kwa jina la Yesu. Rika marende rebosa reke bariando robo shemeke reba rika bariando robo jemeke remasiondo robosa rika marende rebashiondo robosa makarende reba reka bariando robo jemeke rema riko bariando robo shemeke rema katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nila yoyote adui kinyume na maisha ya watu wako, kirobo samaka rende reba, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, shuka kwenye maisha ya watu wako Bwana. Nila ikavunjika asubuhi ya leo, tabu ikavunjika asubuhi ya leo, mateso yakavunjika asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye. Reke mariando robo shebeke rema rika bariando robo chemeke reba reke mariando robo shabakariando robosa reke mariando robo shemeke reba katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu Kristo aliye. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona nira za watu zikiwa zimeachia. Usirudi kule tena. Badilisha mtazamo wako. Ukiona shetani anakupigia kelele, imeisha hiyo. Nimetoka huko. Unapokuwa umetoka katika safari ya Misri, usikumbuke nyama za Misri tena. Leo umeingia katika hatua mpya, umemlilia Bwana na Bwana anasema kwamba Bwana akawastarehesha. Mungu akikustarehesha, unakuwa na starehe kweli katika jina la. Jambo la tatu ni kujitoa kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Ni kujitoa kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Nimekwambia jambo la kwanza ni swala zima la kuweza kuacha dhambi na kutubu dhambi zako zote. Jambo la pili ni kutaka kujifunza maana ya kuwa na pumziko ni nini. Kwamba pumziko ni halali yako, ni haki yako, sio kwamba unaomba. Ngoja nikwambie, Mungu amekupa zawadi ya pumziko bure. Sio kwa sababu ya matendo yako, sio kwa sababu ya yote. Amekupa pumziko kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Jambo la tatu, amua kukaa nyumbani mwa Bwana. Amua kumtumikia Mungu katika nyumba ya Bwana. Amua kwamba mimi ibada sitakosa. Amua, fanya maamuzi moyoni mwako, iwe nini nitakwenda kwenye ibada katika nyumba ya Bwana. Zaburi 84 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tasoma katika jina la Yesu. Zaburi 84 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi 84 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi 84 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nasoma katika jina la Yesu. Sikiliza kwa makini. Zaburi 84 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Sikiliza kwa makini. Nafsi yangu inazionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Bwana aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba na ambayo wao wamejipatia kioto alipoweka makinda yake. Kwenye madhabahu zako e Bwana, sikiliza kwa makini, kwenye madhabahu zako e Bwana wa majeshi, mfalme wangu, Mungu wangu. Hebu hiyo kiu ingie ndani mwako kwamba mimi kwenye ibada nitawahi ibada. Nitakaa nyumbani mwa Bwana. Nitaenda nyumbani mwa Bwana kutafuta uso wa Mungu. Nitastarehe kwa Bwana. Nasema Shomoro amezionea kiu, anazitamani madhabahu za Bwana. Unapokuwa ni mtu ambaye unawaza madhabahu za Bwana, kuna kitu kinatokea katika maisha yako. Asubuhi ya leo ungekuwa umeamua kutokwenda kwenye madhabahu, nini kilitokea? Usingejifunza vitu fulani. Kuna vitu vingeendelea kukamata maisha yako, ungejua mko busy, kumbe unafanya busy for nothing. Ungejiona unakimbia mbio, lakini mbio za ukutani, huendi kokote. Lakini kwa sababu umekuja madhabahuni mwa Bwana, neno la Bwana likashuka, likakutana na maisha yako. Naomba ujenge moyo wa kuzitamani madhabahu za Bwana. Naomba tuangalie kitabu cha Waebrania.
Ile sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 24. Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 24. Waebrania 12 mstari wa 22 mpaka 24. Tasoma katika jina la Yesu. Waebrania 12 mstari wa 22 mpaka 24. Nitasoma katika jina la Yesu. Sikiza kwa makini. Bali nyinyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Unapokuwa nyumbani mwa Bwana unakuwa umefikia mlima Sayuni. Ndani ya mlima Sayuni kuna pumziko. Ndani ya mlima Sayuni kuna kunyunyizwa kwa damu. Kuna tumaini jipya. Amua kucommit yourself to be in the house of God no matter what. Na ndipo Mungu atakapokutana na mahitaji yako, na ndipo Mungu atakapokutana na shida yako. Jambo la nne, amua kumtumikia Mungu. Tukisoma kitabu cha tulichosoma mwanzo cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 15, anasema nao wakaingia agano na Bwana kwamba watamtumikia Bwana. Amua leo kumtumikia Mungu. Amua leo kuingia agano la kumtumikia Bwana. Anasema kwa mioyo yao yote, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Unapoamua kuchukua hatua ya kumtumikia Mungu, Mungu atakutana na starehe kwa ajili ya maisha yako. Mungu atakupa nafasi ya kuweza kupokea jambo ambalo. Ni kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Bwana Yesu anatuambiaje? Anasema ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Hebu tuangalie. Ni mstari ambao ni wa msingi sana kuweza hata wewe kukumbuka mara kwa mara, kwa sababu ndio mstari mmoja wapo ambao ni wa msingi sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 anasemaje? Anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kumbe siri ya kuweza kuzidishiwa, siri ya kupona, siri ya kutoka pale ulipo ni nini? Kutafuta ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Sikiza kwa makini. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Mtamtumikia nani? Naye atawapa mkate, abariki mkate wenu na maji yenu, na atawaondolea magonjwa katikati yenu, na miaka ya siku zako zitatimilika. Ukiamua kumtumikia Mungu kunalipa. God pays and he pays very well. As you decide this morning to serve God, God will also appear to your life. Ukiamua leo kumtumikia Mungu, Mungu atakutokea katika maisha yako na kukupa mlango wa kwenda kwa ushindi katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, naamua kwa moyo wangu leo kwamba Baba, nitakuwa katika nyumba yako kutafuta uso wako siku zote za maisha yangu. Baba, ninaomba ushushe roho ya shauku kwa ajili ya kutamani makazi yako, kwa ajili ya kutamani maskani yako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo, nimeamua kutumikia wewe, kumhubiri Yesu Kristo. Nitahubiri watu habari njema, nitawaeleza watu habari za Yesu, nitawaeleza matendo makuu ya Mungu. E Bwana, nisaidie. Ninaomba nikifanya hivyo, Baba, unipe pumziko pande zote katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, unipe pumziko pande zote katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Jambo la tano ni la nne, la tano, la tano, jifunze kuongea maneno ambayo ni sahihi. Jifunze kuongea maneno sahihi. Jifunze kuongea maneno sahihi. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 21 anasema, uzima na mauti uko katika nguvu ya ulimi. Anasema uzima na mauti uko katika nguvu ya ulimi. Sasa uwe makini. Kuna mtu nilikuwa naongelea anasema ana shida. Nikamwambia ana shida gani? Akaniambia bwana matatizo makubwa lukuki. Akanieleza kuhusu matatizo kwenye ndoa yake. Nikamwambia tuombe. Baada ya kuomba akasema mchungaji, sisahau kukuambia matatizo mengine haya na haya. Nikamwambia sasa wewe, mimi nafikiri uende tu kwa sababu hujielewi. Tukishakuwa tumefika hatua ya kuomba, matatizo yamekwisha, usiyaongee tena. Usiape uhai. Marehemu anakufa, anakufa moja kwa moja, huwezi kuanza kumwamsha maiti. Ukishafika hatua ya kucommit kitu kwa Mungu, Mungu amefanya, amini amefanya. Usiongee tena matatizo yako. Amua kuongea uzima kwamba ile tatizo lililokuwa kwenye kazi yangu limeamka, sasa hivi halitakuwepo tena. Ile ndoa iliyokuwa na tatizo sasa hivi haitaleta matatizo. Yule mume ambaye alikuwa hapatikani, Mungu atamleta. Usiweze kusema hata kwamba mimi nimekaa sina mume. Please, history bring you nowhere. Historia haimsaidii yoyote, haikusaidii na wewe. Kama umeamua kumwangalia Mungu, midomo yako, maneno ya kinywa chako yanakupaswa hayo maneno ambayo ni ya utukufu. Hem, tuangalie kitabu cha Zaburi sura ya 34 ule mstari wa 12 mpaka 14. Zaburi 34 mstari wa 12 mpaka 14. Anasema, ni mtu yule, ni nani yule apendezwaye na uzima? Sikiza kwa makini. Ni nani yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uuzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako kusema hila. Kumbe ukitaka kupendezwa kuona mema, ukitaka kuwa na uzima na kuishi maisha marefu, hapa sio kila kitu kinachokuja kichwani kinatakiwa kiongelewe. Sio kila jambo unataka kulisema unatakiwa uliseme. Mwisho wa siku utapoteza mpaka mema mengi ambayo Mungu amekupa. Jifunze kuongea mambo ya imani katika jina la Yesu. Jambo la sita napomalizia, amua kutembea kwa imani. Amua kutembea kwa imani. Waebrania 4, Waebrania 4, Waebrania 4, Waebrania 4, Waebrania 4 ule mstari wa kwanza na wa pili. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Sikiza kwa makini. Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Kumbe kuna ahadi ya kuingia katika raha ya Mungu. Na kwa sababu kuna ahadi, imani manake nini? Imani ni uhakika wa mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa maana umejua kuna raha Mungu amekupa asubuhi ya leo, nenda kwa imani kwa ajili ya kuifikia ile raha ambayo Mungu amekusudia. Na utakapofika katika hatua hiyo, Mungu atakupa mlango wa kutoka katika jina la Yesu. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, maneno yoyote ambayo nimeongea au nimeyanena na amekuwa ni laana juu yangu na ameniletea matatizo katika maisha yangu, Baba, katika ulimwengu wa roho ninatubu kwa ajili ya maneno hayo. Ninaomba asubuhi ya leo, laana yoyote niliyojiwekea ninaifuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo, laana yoyote niliyowekewa na mtu kupitia maneno ya kuongea, laana yoyote niliyowekewa na wazazi wangu, niliyowekewa na mama yangu, niliyowekewa na baba yangu, waliponiambia itawezekana hili, waliponiambia watakaposhindwa kuhusu hili, Baba, ninakuomba laana hiyo futika, maneno hayo futika katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mwanaume yoyote, mwanamke yoyote katika mahusiano au kusipokuwa na mahusiano, ambaye ametamka maneno kuwa laana juu yangu, ninayafuta katika ulimwengu wa roho, ninayafuta katika ulimwengu wa roho, ninayafuta katika ulimwengu wa roho, ninayafuta katika ulimwengu wa roho kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninatamka mimi ni mtu wa uzima, mimi ni mtu wa ushindi katika jina la Yesu. Amen. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, omba kuingiliwa kati kiunabii. Omba kuingiliwa kati kiunabii. Tuangalie kitabu cha Hosea 12. Hosea nabii 12. Hosea 12 ule mstari wa 13.
Sikiza kwa makini. Anasema, na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Katika maisha yako, amua kuwa na nabii ambaye atakusaidia kwenda mbele. Sio manabii, narudia tena, amua kuwa na nabii ambaye atakusaidia kwenda mbele. Mungu ameinua watu ambao wanatakiwa uamini katika maisha yako, ambao wakitamka neno linatokea. Mimi katika maisha yangu kuna watu ambao wanasema, baba leo nimekwama, nampigia simu, anasema mwanangu, nafungua mbingu kwa ajili yako. Ile tatizo linaondoka. Kwa sababu Mungu anatumia manabii kwa ajili ya kufungua njia yako. Mungu ameweka manabii. Mungu hashuki chini ya jua. Mungu hayupo hapa. Lakini unapoamua kuwa umeabudu sehemu au umeamua kuamini juu ya huduma ya mtumishi wa Mungu fulani wa Mungu, amua kusikiliza neno analokuambia, litakusaidia. Tuangalie kitabu cha Hosea 12. Anasema kwamba 12:13 anasema kwa nabii Bwana alimtoa Israeli Misri. Akumtoa kwa namna yote. Mungu akushuka kumtoa Israeli Misri katika utumwa aina yote. Hivyo ninatamka kama nabii mahali hapa, kila aina ya mateso juu ya maisha yako kufa kuanzia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Kila aina ya shida katika maisha yako ninaamuru ishiwa nguvu milele kwa jina la Yesu. Kila aina ya mapito ambayo umepitia katika maisha yako ninaamuru kuanzia mchana wa leo mwisho wake na yasambaratike katika jina la Yesu. Na ninatamka sasa katika jina la Yesu kwamba Mungu akakuhifadhi, kwamba mauti ikawe mbali na wewe katika jina la Yesu, kwamba mateso yakawe mbali na wewe katika jina la Yesu. Rika mariandorobose mekerebalia shinta rabosa mekariandorobonya marida rabosa, katika jina la Yesu ndivyo itakavyokuwa, na anayeamini aseme amen katika jina la Yesu. Naomba tusome kitabu cha Isaya 49:26. Isaya 49:26. Isaya 49, sikiliza kwa makini. Isaya 46:9 mstari wa 26. Isaya 49 mstari wa 26. Katika jina la Yesu nitasoma. Isaya 49 mstari wa 26. Sikiliza kwa makini. Na ao, sikiliza kwa makini. Na ao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Atawalisha nini? Na ao nao watalewa na kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako na ni mwenye enzi wa Yakobo. Sema: Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, yoyote anayekula nyama yangu, yoyote anayetesa mwili wangu, yoyote anayetesa maisha yangu, Baba akapate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, yoyote anayekunywa damu yangu na kusababisha magonjwa ndani yangu, ninaamuru asubuhi ya leo katika jina la Yesu, moto wa Mungu wa Elia ukapate kushuka juu yake na akapate kuangamia milele katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo unishushie Roho wako Mtakatifu Baba, kwa jina la Yesu, akanipe pumziko. Baba, nahitaji pumziko katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu naomba kila aina ya nira, kila aina ya mateso ambayo imekuwa ndani yangu, imekuwa kwenye nyumba baba yangu, imekuwa kwenye nyumba mama yangu, ewe mateso, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, naomba mateso yoyote ambayo yametesa familia yangu, yametesa ukoo wangu, ewe mateso, unangoja nini? Kufa asubuhi ya leo, sikutaki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo kila aina ya laana, kila aina ya laana, kila aina ya mawimbi makubwa kwenye maisha yangu, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, ewe mawimbi yanayonipiga huku na kule, nyamaza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ulipotembea chini ya jua ulikutana na mawimbi, ukaambia nyamaza. Hivyo ninaamuru sasa mawimbi ya maisha yangu kwa jina la Yesu, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu muombe Mungu wako, inuka juu, mwambie Baba, naomba mawimbi. Wewe unajua mawimbi gani yanakusumbua? Mwambie Baba, natumia ile amri kwamba Mungu, mawimbi kwenye maisha yangu yapate kunyamazishwa siku ya leo katika jina la Yesu. Ekaraboshinerebasiondo reke mariando robo jemekereba, rekabariando robo jemekereba, rekabariando robo shebekereba, rekabariando robo semekereba, rekabariando robo jemekerema, rekabariando robo sebekerema, rekabariando robo shabakariando robo sama, rekabariando robo jemekereba siondo robo, rekabariando robo sebekerema, rekabariando robo shebekerema, ikarabo jina rabo sebekerema shiondo robo, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema, ninaomba neema katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Nyosha mikono yako miwili juu, tulie mbele za Bwana. Koriendo robo sodo. Hebu mtafakari Bwana. Hebu achia moyo wako. Achia kwa Bwana. Pokea pumziko asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Usiache. Tutaimba wimbo muda sio mrefu, usinipite Mwokozi. Tutaimba wimbo usinipite Mwokozi muda sio mrefu. Ninaomba yule kiongozi wa sifa tusaidie kuongoza kwa ajili ya wimbo usinipite Mwokozi. Lakini naomba moyo wako, hebu mwambie Bwana Yesu, sitaki kuondoka kwenye ibada hii nikiwa na mizigo. Mbona ulimaliza msalabani Bwana? Mbona ulichukua vyote? Kataa mzigo, mwambie nataka amani kuanzia sasa. Mwambie Bwana, nahitaji amani, nahitaji amani, nahitaji amani. Nimechoka na mizigo ndani yangu. Sitaki kuendelea na mizigo. Nimechoka na mateso Bwana. Naomba amani. Rejesha furaha ya maisha yangu Bwana. Rejesha furaha ya maisha yangu Bwana. Ongea na Mungu wako, usikae kimya. Mwambie Baba, ongea, tembelee, nitembelee asubuhi ya leo. Mwambie Baba, nahitaji amani. Sitaki kutoka katika ibada hii Bwana nikiwa bado na mizigo ndani yangu. Nahitaji upya Bwana, umba ndani yangu upya Bwana. Umba roho yangu upya Bwana. Nahitaji mizigo iondoke, hali ya dhambi ndani yangu ikafe katika jina la Yesu. Baba, umba jambo jipya ndani yangu. Kariando robo semekereba. Reke bariando robo shama kariende reba. Reka mariando robo shebeke rema siondo robosa. Rika bariando robo jemeke reba siondo romosa ma kariende reba. Reko bariando robo semeke reba shindo robosa. Rika bariando robo shaba kariando robosa makarende rebo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rikabariando robo shebekerema. Rekebariando robo jemekerema siondo robosa. Rikabariando robo shebekerema. Katika jina la Yesu. Baba, kwa ajili ya watu wako ninaomba mizigo ianguke sasa katika jina la Yesu. Naomba mizigo na ile Baba nira ya adui katika kwa jina la Yesu. Moto wa Mungu tembea katikati ya watu wako. Moto wa Mungu kaweke huru watu wako katika jina la Yesu. Ikaraboshebekerema. Rikobariando robo shemekereba, rekabariando robo shebekerema, rikobariando robo semekereba, eriando robo shabakariando robo sama, rikabariando robo shebekerema sionto robosa, rikabariando robo shemekereba, rekabariando robo shemakariando robo se, rekabariando robo shemekereba, rikabariando robo semekereba, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tembea katikati yetu. Roho Mtakatifu kajidhihirisha asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu kajiinua asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu kavunje kila nira asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu karibu kila mzigo asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Rikabariando robo shebekerema, rekebariando robo shemekereba, rikabariando robo semekereba, rekabariando robo shemekereba siondo robo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba utulie kimya. Baba, Ninasimama mahali hapa kama nabii, ninatamka kuachiliwa huru kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye. Naomba yoyote napitia katika wingu zito la moto kuanzia sasa akawe huru. Ninaachilia amani ya Mungu ipitao akili za wanadamu juu ya mioyo hii katika jina la Yesu. Ninaomba ile furaha ya Bwana ikawe ni nguvu ya kila mmoja kuanzia sasa. Kila mateso ambayo amekuwa akitesa miili na nafsi zao Baba, kwa sababu ameinua mikono juu watu wako Baba, ninaomba uwakumbuke katika namna hii Bwana. Mioyo yao imeinuka Baba kwa ajili ya kuomba rehema. Ninaomba roho ya rehema ikapite katikati ya watu wako Baba. Katika kusanyiko hili dogo Baba, ukapate kuwaweka huru na wakakutukuze Mungu wa mbinguni. Kukae na shuhuda kuanzia wiki ijayo kwamba Bwana amefanya katika jina la Yesu. Baba, tembelea kusanyiko. Baba, tembelea watoto wako. Ninaomba Baba, ule mkono wa mwovu ambao umenyoshwa kwa ajili ya kutesa maisha ya watu wako ukapate kuyaachia maisha yao sasa kwa jina la Yesu. Wingu lolote jeusi ambalo lilikuwa linazuia Baba watu wako wasiinue vichwa, ninalifuta wingu hilo katika jina la Yesu, na ninapanda wingu la Mungu aliye hai, wingu la baraka, wingu la amani, wingu la ushindi, wingu la baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ile nguvu ya Roho Mtakatifu inayofanya kazi, inaonena mema kupitia damu inanao neema ya Yesu Kristo, ikapate kwenda kukutana na watu wako na kuwaweka huru kabisa katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amani ya Bwana iwe nawe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Hebu mshukuru Bwana asubuhi leo, mwambie Baba nashukuru kwa maana umenipa hatua mpya kwenye maisha yangu. Inua sauti yako mwambie Baba ninakutukuza peke yako. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya rehema, asante kwa ajili ya msaada wako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa katika jina la Yesu. Baba, umetenda makuu juu ya maisha yangu. Ninakutukuza, ninakuabudu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Usinipite Mwokozi. Tuimbe pamoja wimbo huo na tuweze kumwabudu Bwana. Naomba pia wakati huo tutakuwa tunatoa sadaka. Shika sadaka yako katika mkono wako kama umekuja na sadaka nyumbani mwa Bwana. Nikwambia usije ukaja nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Hata kama una shilingi 100, una shilingi 10, una shilingi 50, jifunze kumtolea Bwana. Njia pekee ya kuweza kufanikiwa katika maisha ni kumtolea Bwana. Kuwa na tabia kwenda nyumbani mwa Bwana chochote. Hata kama una shilingi 2, hata kama shilingi 1, usiruhusu maisha yako ukaenda nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Jifunze kumwamini Bwana. Biblia inasema kwamba yoyote atakayepanda chochote katika nyumba yangu atazidishiwa mara 100. Hebu ongea juu ya sadaka yako. Mwambie Baba, kwa ajili ya sadaka hii naomba Mungu nisaidie. Ongea, ongea, ongea mwenyewe. Itamkie unabii juu ya sadaka yako. Mwambie Baba, ninaomba kupitia sadaka hii hila za adui zikakimbie. Baba, naomba kupitia sadaka hii mkono wako kanipe neema katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema kupitia sadaka hii. Baba, ninaomba neema kupitia sadaka hii. Baba, ninaomba uhuru kupitia sadaka hii katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba napopanda mbegu hii matatizo ya kifedha yakapate kuisha. Baba, naomba napopanda mbegu hii matatizo ya kiuchumi yakapate kuisha katika jina la Yesu. Baba, napopanda sadaka hii ninaomba kila kinachokula uchumi wangu kikapate kuliwa chenyewe, nami nikawe huru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Baba, kwa ajili ya sadaka za watu wako ninatamka wamebarikiwa. Yoyote ananyosha mkono kwa ajili ya kutolewa Mungu wa mbinguni, ninaomba neema ambayo inafanya kazi katika huduma hii ya utele. Baba, ninaomba wingu lolote la ugumu wa maisha likapate kuachia watu wako, nawe Baba ukapate kutembea nao kwa wepesi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tutoe sadaka katika jina la Yesu. Piga pale nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Basi hebu saa hii mwambie Baba asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu umekuwa nami. Naomba twende pamoja baada ya kusema hivyo, twende tukaombe maombi ya maalum. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakiri kutoka katika madhabahu hii kwamba sitakufa, nitaishi katika jina la Yesu. Ninakiri kutoka katika madhabahu hii kwamba sitakufa, nitaishi, niutangaze wema wako katika jina la Yesu. Ninakiri kutoka katika madhabahu hii kwamba mimi sio maskini, bali ni tajiri sana katika Kristo Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakiri kwamba Mungu wangu atanipa kila mahitaji yangu sawa na utajiri wake katika jina la Yesu. Sitakuwa ombaomba, wala watoto wangu hawatakuwa ombaomba, wala maisha yangu hayatakuwa ombaomba katika jina la Yesu. Baba, ninakiri kwamba ajali itakuwa mbali nami. Ninaikataa roho ya ajali, ninaikataa roho ya majali katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kuanzia sasa, kwa sababu ya madhabahu hii, magonjwa yasiguse mwili wangu, aina yoyote ya ugonjwa ndani yangu. Hebu sikia sauti ya Bwana. Unangoja nini? Ewe ugonjwa ndani yangu, ewe ugonjwa ndani yangu, unangoja nini? Unangoja nini? Moto wa Eliya juu yako, kufa asubuhi ya leo, toka! Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi nimefanikiwa, mimi sifeli. Baba, kwa jina la Yesu, orodha yoyote ya watu waliofeli kwenye maisha ambao jina langu liko, ninaifuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaandika jina langu kwa damu ya Yesu kwenye orodha ya watu waliofanikiwa. Orodha yoyote ya watu waliokwama kimaisha ninaifuta katika maisha yangu. Ninaandika jina langu kwenye orodha ya watu ambao wanashuhuda kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Ninavaa kofia mpya, ninavaa vazi jipya, vazi la utukufu. Ninavua vazi la aibu, ninavua vazi la kukataliwa. Ninaomba roho ya kibali katika jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu wako. Tazama, waliondoka majumbani mwao wakasema, tena tukamwabudu Bwana katika nyumba yake. Mungu wa mbinguni, naomba kile ambacho wamepokea kikawe cha kudumu katika mioyo yao, isiyo ni upepo wa muda, bali neno hili Baba likaendelee kuongea katika roho ya kila mmoja, likaendelee kuongea katika nafsi ya kila mmoja, iendelee kuongea katika kila nafsi Baba iliyokuja katika asubuhi ya leo kwenye ibada, katika jina la Yesu. Ninaomba watu wako waingie katika viwango vipya. Ule upepo na uona Baba watu kuinuliwa, naomba wakaanze kuinuliwa sasa katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukamshike yule ambaye yuko chini kabisa, akapate kuanza kutembea na kusonga mbele. Kila aina ya mateso kutoka kwa adui ninaifuta katika ulimwengu wa roho. Baba, ninaomba malaika sasa wakazunguke watu wako, wakawape heri katika kile wanachokifanya. Utukufu wako ukawe pamoja nao katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na wote tuseme amen katika jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amina. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Amenitendea, amenitendea huyu Yesu, amenitendea, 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 oh Bwana Yesu, amenitendea, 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 oh nafsi yangu, amenitendea, oh haleluya, amenitendea huyu Yesu, amenitendea huyu Yesu, amenitendea huyu Yesu, amenitendea huyu Yesu, amenitendea, amenitendea, amenitendea.